Karibu katika sehemu ya 8 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Katika siku ya leo tutawatambulisha kidogo kwa wazazi wa Kina, lakini pia tutaendelea na zoezi letu la kumfunza Kina sanaa ya kutembea. Wanaoonekana mbele yako ya skrini ndio wazazi wa Kina. Huyo mwenyewe mwili wake umekondakonda kidogo kwa sababu ya shughuli ya kunyonyesha ndiyo mama, na huyu mwingine ambaye amenawiri ndiye baba wa Kina. Kuna mabadiliko makubwa ambayo Kina amezidi kuyaonesha katika kujifunza zoezi hili. Katika siku ya leo, kama unavyoona pembeni, tumemweka rafiki yake Kina ambaye ni Chino. Yeye tumemweka kama distraction. Lakini ni dhahiri kama tunavyoona Kina amekuwa akinitazamia mimi tu katika kujifunza, pasipo kuzingatia ni nini ambacho bwana Chino anakuwa anakifanya. Kama tunavyoona Chino tukikimbia upande huu naye anakimbia upande huo huo. Lakini kwa muda wote huo Kina ananitazamia mimi tu, anapenda kujifunza. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri ya kwamba mbwa anapenda kile ambacho tunakifanya. Baada ya muda nikabaini ya kwamba Kina ameanza kuchoka. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutafuta yale mafanikio ya mwisho ya kufungia kitabu ili tumpe nafasi aendelee kupumzika au kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo kufikia hapo nina mengi zaidi na yote tuendelee kukutana hapa hapa.